Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet baada ya taarifa ya habari na mapumziko mafupi. Naungana hapa na Betty Omara. Tutakuwa na mawili matatu ya kupitia kabla ya kwenda katika mapitio ya magazeti. Naam, Betty, baada ya asubuhi.
Vipi hali Faraja?
Inaonekana una uchovu kwa sababu weekend ilikuwa ndefu kidogo.
Uchovu? Ukisikia Blue Tuesday ndio leo. Leo ni hatari sana kwa watu wengi sana.
Leo ni hatari.
Blue Tuesday kama haijawahi kutokea basi leo ndio imetokea.
Leo ndo ya kwanza kuwahi kutokea.
Maana imekuwa ni weekend ndefu sana
Ikiwa na pilika pilika nyingi.
kibao, yani mambo mengi, sikukuu, sijui matamasha, tamasha letu la Sinema Zetu International Film Festival,
Yes. Mawili makubwa yalikuwa Pasaka na tamasha la
Fool's Day, April Fool's Day, sikukuu ya wajinga.
Ulikamatwa na sikukuu ya wajinga hata kidogo?
Hapana. Afu hata siku notice, nimekuja kunotice baadaye muda ushapita.
Alafu inaanza kupotea ile kidogo.
No, yani imefunikwa kwa sababu nadhani ya sikukuu hizi na nini.
Pasaka na vitu, lakini watu walijaribu jaribu kutumia Pasaka kutengeneza ujumbe wa kupuuza kidogo.
Yeah, watu
Kama ishara hiyo. Naam, Betty, yako mambo kadhaa yamejitokeza hivi tunavyozungumza.
Yeah.
Winnie Mandela, Madikizela Mandela, mke wa zamani wa Nelson Mandela ambaye ni rais wa kwanza wa Afrika Kusini, mpiganiaji wa ukombozi wa Afrika Kusini, amefariki dunia akiwa na miaka 82 kimsingi, na habari za kifo chake zimethibitishwa na msaidizi wake. Kwa hivyo hii ni moja kati ya habari kubwa, kwa sababu huyu ni mama ambaye mwanasiasa ambaye ukiangalia kidogo historia yake kwa sehemu fulani inafanana fanana na mume wake hivi namna, kwa sababu naye alipata kuwekwa gerezani. Hebu tupitishe kidogo Betty.
Winnie alizaliwa mnamo tarehe 26 Oktoba mwaka 1936 na ingawa yeye na mumewe Nelson Mandela walitalakiana mapema miaka ya 1990, Winnie Madikizela Mandela kama alivyofahamika rasmi alisalia kutoa mchango katika maisha ya Bwana Mandela. Na alikuwepo na walishikana mikono alipokuwa akiondoka gerezani baada ya kufungwa kwa miaka 27, lakini maisha yake pia yalikumbwa na utata. Hivyo msemaji wa familia Victor Dlamini amesema kupitia taarifa yake kuwa Winnie amefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu, ambapo amekuwa akiingia na kutoka hospitalini mara kwa mara tangu mwanzoni mwa mwaka huu, na alifariki kwa amani mapema Jumatatu adhuhuri akiwa amezungukwa na familia pamoja na wapendwa wake. Na askofu mstaafu na mshindi wa tuzo Nobel Desmond Tutu amemsifu kama ishara kuu ya vita dhidi ya ubaguzi wa rangi. Na Winnie alikuwa na miaka 20 hivi pale alipojipata katika siasa. Alianza siasa akiwa na umri wa miaka 20.
Akiwa binti mdada hivi.
Na alisomea kazi ya utoaji huduma za kijamii na haraka aliyazoea maisha ya kuwa mama lakini pia mwanasiasa. Wakati Nelson Mandela alipokuwa gerezani, yani miaka yote 27 bila ya matumaini ya kuachiwa huru kutokana na hukumu ya kifungo cha maisha alichopewa mwaka 1964, Bibi Winnie alilazimika kubeba jukumu la ulezi wa watoto na pia kuendeleza kampeni za kisiasa kutaka mashujaa wa kupigania nchi yao waachiwe huru, hasa mumewe. Yani, like, alikuwa ni a fighter.
Alikuwa mpigania uhuru, na kila mmoja awe huru. That's Winnie.
Hatari sana. Na wakati huo, wakati akipambana au akiendeleza zile kampeni zake, alisema kwamba kamwe hatutapoteza matumaini na watu wangu hawatapoteza matumaini kamwe. Bila shaka tunataraji kwamba kazi itaendelea. Huyu ndio Winnie Mandela.
Anatajwa kama, yani mpaka anafariki, anatajwa kama mama wa taifa la Afrika Kusini katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi. Alipinga sana ubaguzi wa rangi, na ikumbuka kwamba Desmond Tutu ulimtaja alikuwa ni mtu wa karibu sana na hii familia, unajua, na amekuwa mshauri wa karibu sana hata wakati Mandela ametoka gerezani na akawa rais. Kilichotarajiwa sana ni kwamba labda Mandela angelipiza kisasi dhidi ya na makaburu wa ubaguzi wa rangi, lakini akawashauri wakatengeneza kitu kinaitwa Peace and Reconciliation Yaani unakiri kosa alafu tunakusamehe, tunakupa majukumu.
Yeah. Na kama ilivyomtokea mumewe, Bi Winnie alifungwa gerezani na hata kuwekwa katika kizuizi cha pekee yake ambacho ni mojawapo ya vifungo vigumu zaidi gerezani vinavyoathiri wafungwa kisaikolojia.
Unawekwa peke yako.
Peke yako, yani inakuwa da, lazima iwe ngumu sana kwako. Fikiria tu ukaa nyumbani ile peke yako kwa siku moja.
Peke yako unapata upweke unaopata mpaka unaenda kwa jirani.
Labda afu umeme hamna.
La. Kwa redio usikilizi, usomi gazeti.
Simu imezima chaji.
Da, hatari.
Balaa. Haya, lakini baada ya kuachiwa kwake, mtindo wa mapambano yake dhidi ya ubaguzi wa rangi ulianza kupata sifa mbaya, hasa pale alipoonekana kuendeleza tabia ya kuwavisha tairi shingoni wale waliolengwa kwa tuhuma za usaliti na kisha kuwachoma moto. Mambo yalizidi kumwendea mrama kutokana na matendo ya baadhi ya walinzi wake katika kile kikundi kilichojulikana kama The Mandela United Football Club, na walipatikana kuhusika katika kitendo cha kumteka nyara na kumuua kijana mmoja mwenye umri wa miaka 14 aitwaye Stompie Moeketsi kwa tuhuma za kwamba alikuwa akitoa siri kwa maadui zao. Lakini japo Bi Winnie Mandela aliepuka hukumu ya kifungo jela, baadaye tume ya ukweli na maridhiano iliyoongozwa na Askofu Desmond Tutu iliyokuwa inachunguza ukweli kuhusu matendo tata katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi na kutafuta maridhiano ilimpata Bi Mandela na hatia ya kutowajibika kisiasa wala kimaadili wakati wa kitendo hicho. Lakini kwa kumalizia, licha ya misukosuko hiyo yote, Bi Mandela alibaki kuwa mtu muhimu sana katika siasa za Afrika Kusini na kuwa mwakilishi muhimu wa wanawake waliopambana kufa na kupona dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi uliokuwa unaendelezwa na wazungu walio wachache katika nchi hiyo. Yeah.
Sasa huyo ndio Winnie Madikizela Mandela, ametangulia mbele za haki akiwa na umri wa miaka 81. Tutapata zaidi nafikiri kupitia taarifa zetu, reaction za watu kuhusiana na kifo cha mwanasiasa huyu na mwanaharakati mpigania mpinga ubaguzi wa rangi. Naam, jana mambo yalikuwa makubwa sana hapa baada ya ndege ile kusubiriwa kwa muda mrefu, utakumbuka, kutoka Canada ikaingia nchini rasmi, ikatua katika ardhi ya Tanzania.
Yeah.
Sasa kwa utamaduni wa kawaida wa ndege, utakumbuka ukiangalia kuna wakati fulani zinamwagiwa maji hivi. Ushawahi kuona? Sasa huo ni utaratibu wanasema ambao ni kama wa kijeshi hivi wa kutoa heshima kwa maveterani wa kivita. Sasa mara nyingi inafanyika hivyo kwa maveterani wa kijeshi au kwa ndege ambayo inaingia kwenye ardhi ya nchi husika kwa mara ya kwanza, au ndege hiyo inaondoka kwenye ardhi ya nchi hiyo kwa mara ya mwisho. Unanielewa? Kwa hiyo inafanyiwa hiyo wanaita water salute. Utakuta yale magari ya kumwaga maji ya zimamoto yale yanafanya tukio kama hili. Sasa ndivyo ilivyokuwa jana, na actually hii ndio ndege yenyewe Q400 iliyotua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere hiyo jana na kupokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na kufanya uzinduzi rasmi wa ndege hiyo ambayo sasa inakuwa ni ndege ya tatu tangu zoezi la kuanza kufufua shirika la ndege ATCL. Mambo yalikuwa mazuri na rais, unajua hakuwa na hotuba ndefu, lakini alichofanya alisema kwamba wale wote waliokwenda kutembelea, kushuhudia zoezi hilo waingie ndani ya ndege moja, ndege inabeba watu 76. Kwa akasema utaratibu ufanyike, makundi ya watu 76, moja baada ya jingine, waingie wapige picha, wafurahie ndege yao, afu akawaacha akaondoka. Kwa hiyo
Ni mafanikio tunaendelea kuyapata hapa nchini.
yeah. Muda ukituruhusu bila shaka tutakuwa na mkurugenzi mkuu wa ATCL kuzungumza mambo matatu baadaye kidogo kuhusiana na Bombardier, kuingia kwa Bombardier Q400 kuna tafsiri gani katika kufufuka na kukua kwa ATCL. Naam, haya ni baadhi ya mambo ambayo tutafahamu baadaye. Lakini pia Beti, kabla tujaenda katika mapitio ya magazeti kwa ufupi, ni kwamba shirika la afya duniani WHO limesema kwamba watu milioni 7 hufariki dunia kila mwaka kutokana na madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za tumbaku. Na WHO linatoa wito kwa kila mwanachama nchi mwanachama wa WHO kuhakikisha kwamba wanatia saini na kutekeleza mkataba wa kimataifa wa WHO Kuhusiana na bidhaa za tumbaku. Sasa mwongozo mpya umetolewa hivi karibuni kuhusiana na jukumu la sheria dhidi ya bidhaa za tumbaku, kwa sababu tumbaku inaleta madhara, kwa hiyo kuna sheria inayodhibiti matumizi ya tumbaku. Sasa ni kwa kiasi gani sheria hii inatekelezeka katikati ya makampuni ambayo yameshajiimarisha katika biashara ya sigara na bidhaa za tumbaku? Basi tutakuwa na wadau wa masuala ya tumbaku kwa maana ya Tobacco Control Forum. Hili ni jukwaa ambalo kazi yao ni kujaribu kufanya nini wanasema advocacy. Kuhusiana na matumizi ya bidhaa za tumbaku. Tutakuwa nao baadaye kidogo kuhusiana na mwongozo huu mpya wa WHO kuhusiana na matumizi ya bidhaa za tumbaku na nini ambacho wao wanafikiri kinaweza kikafanyika na kuhakikisha kwamba afya za watu zinaimarika. Hayo ni baadaye. Na sasa nafikiri tuende katika mapitio ya magazeti Beti.
Sawa. Okay, kwa magazeti kwa siku ya leo kwa upande wangu na magazeti Bingwa, lakini michezo, gazeti la Mtanzania, lakini pia gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu na Tazama Tanzania.
Mimi nalo gazeti la Jamhuri, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe na gazeti la Mwanaspoti.
Haya, naanza na gazeti la kimichezo la Bingwa ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Okwi karudi, kazi ipo Njombe leo, na awashangaza Simba kuwahi kurejea, aunganisha moja kwa moja Njombe. Ali Bushiri atamba kuwatibulia Simba. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Ajib Daudi wa Mponza Lwandamina aambiwa amejitakia kutolewa kombe la shirikisho la Azam. Jangwani wahamishia hasira zao zote VPL. EPL, Mourinho atangaza vita nafasi ya pili. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Wema Gabo noma sana. Azam yajitosa kwa Mo Banka, Ndemla awapa Yanga maneno matamu. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Dele Alli awapotezea wakosoaji wake. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Ukurasa wa nyuma umeandika watachonga tu, Dele Alli awapiga kijembe wakosoaji wake, na habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Medhi Benatia aitahadharisha Juve, star wa zamani awapa somo Urusi, na Jose Mourinho atangaza vita nafasi ya pili EPL. Aubameyang afichua kilichomfanya asipige penalty. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa la kimichezo.
Naam, naliangalia sasa gazeti la Sport. Mwanaspoti limeandika Simba hii mnaumia mapema tu, ndivyo lilivyoandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza. Habari ikienda katika ukurasa wa ndani. Boko Okwi Fulu Mzuka, ndivyo alivyoandika. Na kombe la UEFA leo Jumanne ni Juventus dhidi ya Real Madrid, ni saa 3:45 usiku. Hii ni ratiba. Na Pogba aeleza ishu yake na Mourinho aweka mtego, limeandika gazeti la Mwanaspoti. Na utata wa uraia wa mtikisa Mbongo Madola, habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Nyota Yanga wapishana na mamilioni, habari kamili katika ukurasa wa pili katika gazeti la Mwanaspoti. Salah Aguero kazi ipo, ndivyo lilivyoandika gazeti la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wa nyuma kubwa leo pewa uzito ni hapa, Mo Mane ghafla tu Pep Guardiola kaanza kuingiwa na hofu. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti.
Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni JPM asema usione Simba kalala ukamchezea, ahoji kwa nini hakukuwa na waraka wakati wa mauaji Kibiti. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, ambapo katika habari picha hapo tunamwona Rais John Magufuli akipungia wananchi baada ya kupanda katika ndege mpya iliyowasili Dar es Salaam siku ya jana kutoka huko nchini Canada. Winnie Mandela afariki dunia, habari inapatikana katika ukurasa wa 19. Hatma ya kina Mbowe kujulikana leo, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Maandamano kutikisa ukuta Mererani, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa nyuma umeandika wamejileta wenyewe, Simba wasema pointi 3 lazima, Njombe mji wadai imetosha kukaa mkiani, na Wema Dimond Gabo wafunika tuzo za sinema zetu International Film Festival. Habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mtanzania.
Alafu tuzo hizo zinaendelea kwa gumzo mpaka sasa kwa tukio kubwa la kihistoria hapa nchini.
Yeah.
Naweza kusema ukinipa nafasi ya kutoa maoni, lakini
Yes, of course, ni tamasha kubwa sana ambalo litaleta mapinduzi katika
yeah, tasnia ya filamu na sanaa.
tasnia ya filamu hapa nchini.
Naam, niliangalia gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika, hili ni gazeti ambalo huandika habari zake kwa wiki na katika mfumo wa makala. Wanasema tunaanzia wanapoishia wengine. Haya, Kanisa Katoliki la gushi, neno la gushi limepewa funga na fungo semi kama linavyoonekana. Paroko atoa furushi la nyaraka zilizojaa utata. Yeye wenzake wapuuza maagizo ya Askofu Nzigilwa, serikali. Na wataalamu wa ardhi manispaa wamtetea mama aliyedhulumiwa. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamhuri. MSD imenifurahisha. Hii ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 11. Na Malima afukuzwa Pride. Nani Malima yupi huyu? Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na tukienda katika ukurasa wa nyuma, madola waondoka vichwa chini. Haya, habari kamili katika ukurasa wa nyuma unaandika habari za kimichezo. Na Waafrika watakaoibeba Ulaya kombe la dunia ndio hawa wameorodheshwa hapa na stori zao kwa ufupi ni hayo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamhuri.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni waraka wa maaskofu ni shida. Rais Magufuli awajibu kiaina, ahoji waliokuwa wakati kumradhi.
Hahoji walipokuwa,
Rais Magufuli awajibu kiaina, ahoji walikokuwa wakati wa mauaji ya Kibiti, azindua mtambo wa kuongoza ndege, apokea bombardier iliyozuiliwa Canada.
walikokuwa.
Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ulimwengu wamlilia Mama Winnie Mandela, mwaka 1900 ndipo alipozaliwa, mwaka 1936 mpaka mwaka 2018 ndipo alipofariki dunia. Habari yake yote inapatikana katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Tanzania Daima. Lowassa ateta na Kinambowe Segerea, hatma dhamana yao kujulikana leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Hoja ya Hussein Bashe njia panda, Lissu aandaa ujumbe kwa TLS, na ukurasa wa nyuma umeandika Sauzi wa mng'ang'ania mwanariadha Mtanzania. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Simba majaribuni Njombe, sasa tukutane VPL. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Hao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga Sports Club. Katika habari picha hapo ni timu ya Tanzania ikiwa katika picha ya pamoja wakati wa gwaride la kuashiria ufunguzi wa michezo ya Jumuiya ya Madola huko Gold Coast, Australia siku ya jana, na Shilole asema Harmonize kisha nikabidhi gari.
Zile zawadi zake zimeanza kutolewa.
Habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima.
Mwananchi ameandika JPM atoa msimamo mkali, asema serikali ipo haijalala na kwamba simba aliyelala asisogelewe na kuchezewa mkia. Haya. Ni wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa mfumo wa rada wa kuongoza ndege na akipokea ndege mpya ya tatu. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza ikiendelea katika ukurasa wa 4 na anaonekana hapa akikata utepe kama ishara ya Magufuli akikata utepe kuzindua ndege mpya hiyo aina Bombardier Q400. Haya, tuzo za Sinema Zetu International Festival, Film Festival zilivyosimamisha nchi kwa saa 5.
Zilikuwa hatari, yaani watu walikuwa wanasubiria kuona.
Production ya kiwango cha hatari sana. Haya, kwa hiyo nchi ilisimama kwa saa 5. Alafu sasa uzuri ni kweli nchi ilisimama kwa sababu watu wote maarufu walikuwepo pale. Kwa hiyo anapokuwepo mtu maarufu sehemu, manake wafuasi wake wote wanafuatilia.
Na kujua nani anachukua tuzo, nani anafanya hiki.
Yep. Nilikuwa najaribu kuangalia Wema alipost akiomba watu wampigie kura siku za nyuma wakati zoezi linaendelea. Na ukiangalia idadi ya watu waliompigia kura na ukaangalia idadi ya watu walioangalia clip zile za kwake wakati akikabidhiwa, utaona karibu zinalingana hivi. Yani wafuasi wamempigia kura, wamemfuata kumwangalia pia katika clip zile za YouTube. Naam. Haya, hayo yalikuwa ni ya juzi hiyo, usiku wa Pasaka, lakini pia ukawa ni usiku wa tamasha la sinema.
Siku 7 za Mbowe na wenzake watano kulala mahabusu. Habari kamili katika ukurasa wa 6, na leo tunaambiwa watakwenda tena mahakamani na hatma ya nini ile anasema dhamana itaeleweka leo. Mama Winnie Mandela fariki dunia, habari nyingine hiyo iliyopewa uzito hapa katika ukurasa wa kwanza, akiendelea katika ukurasa wa 28. Miezi mitatu ya mjadala bungeni, bunge la bajeti Dodoma. Bunge la bajeti linaanza leo Beti. Naam. Haya, tuende katika ukurasa wa nyuma. Simba kwa Njombe, Simba kwa Njombe, akili Yanga. Haya, habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 32. Hivi naielewa hii sentence Beti?
Ndio hivyo sasa.
Simba kwa Njombe.
Akili Yanga.
Hii ni akili kwa maana ya akili.
Tulia baba, tulia, tulia.
Nisiende mbali sana. Uraia wa Mtanzania wazua balaa madola. Habari kamili katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Na kutolewa Yanga, Simba, Azam, mwanzo mpya kombe la FA. Habari hiyo ipo pia katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwananchi. Ni hayo.
Gazeti la Tazama Tanzania, habari kuu ni Askofu Kardinali Pengo ayaonya makanisa, waumini wamuunga mkono kwa msimamo wake, wasomi vyuo vikuu waukosoa waraka wa KKKT, wadai una viashiria vya kuligawa taifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tazama Tanzania. Unabii wa Kikwete umetimia kwa Magufuli, habari inapatikana katika ukurasa wa 9. Maaskofu na viongozi wa dini walioamua kugeuka mawe, habari inapatikana katika ukurasa wa 12. Ukurasa nyuma umeandika Simba Sports Club wajifua Iringa mechi na Njombe Mji FC, lakini suala la kombe la dunia mwaka 2026 kupigwa Morocco liko hivi. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Na makamu mwenyekiti Azam FC aula bodi ya Olympic, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tazama Tanzania.
Gazeti la Nipashe nalo nalo Mwanga wa Jamii wanaandika Magufuli ashangaa na askofu auliza mbona waraka haukutoka Kibiti wa Kiwawa. Endelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na bunge la bajeti kuanza bila Ndugai na Mbowe. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe. Na Mufti aitaka BAKWATA ibadilike. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na simulizi ya saa chache kabla ya Mtanzania kuuawa. Habari hii itabidi nifuatilie kwa kina. Katika ukurasa wa 3 imeandikwa katika gazeti la Nipashe. Chereko Bombardier ya tatu ikiwasili hapa nchini. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa nyuma unaandika habari za kimichezo. Yanga yayamsha Simba Njombe. Makocha watambiana Mkude akirejea. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Naam, Aubameyang anasema sababu kukwepa hat-trick. Hizo hapo zimeainishwa hapa katika ukurasa huo nyuma wa gazeti la Nipashe. Ni hayo kwa ufupi. Beti. Bila shaka umefikia mwisho.
Yes, nimefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nilikuwa na magazeti Bingwa la Kimichezo, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Tanzania Daima Sauti ya Watu, lakini pia gazeti la Tazama Tanzania.
Naam, mimi nimekuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Jamhuri na gazeti la Mwananchi, bila kusahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naam, hayo ndio tumekuwa nayo mapitio ya magazeti. Nimkumbushe tu mtazamaji kwamba miongoni mwa mambo ambayo tutayazungumza ni kuhusiana na tunasema mwongozo mpya ambao umetolewa na Shirika la Afya Duniani kuhusiana na matumizi ya bidhaa za tumbaku. Shisha ni miongoni mwa bidhaa za tumbaku.
Yes. Kabisa.
Ni kweli? Haya. Siku hizi haizungumzwi sana. Sasa je, tumbaku anasema tumbaku au afya?
Hey.
Maazimio ya 17 ya mkutano wa kimataifa wa tumbaku au afya uliofanyika Cape Town, Afrika Kusini. Na tutakuwa na wataalamu hapa kutoka wanasema ni jukwaa la kudhibiti matumizi ya tumbaku. Tutazungumza nao kwa kina kuhusiana na msimamo wa WHO, nchi wanachama wanasema nini, wao wanasema nini, mikakati na mbinu ya kuhakikisha kwamba madhara ya tumbaku hayaendelei. Watu milioni 7 si wachache Beti, kupoteza nafsi kwa sababu ya matumizi ya bidhaa za tumbaku.
Mimi nikushukuru, vinginevyo kama una jambo ambalo unataka kunidokeza.
Nashukuru sana Faraja kwa kweli. Tuombe Mungu isiendelee kuwa Blue Tuesday.
Imekwisha Blue Tuesday, mambo yatakwenda sawa.
Haya.
Naam, tutakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet. Oe. Dogo, oe.